Billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Al-Qari'a.
Al-Qari'a.
Mal-Qari'a.
Mal-Qari'a.
Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth.
Yawma yakunu an-nasu kal-farash.
Yaani mdogo wako akushinda hapo kusoma. Hebu soma vizuri.
Sawa mama, basi nishakuelewa.
Ndio usome hapo nielewe.
Mama huwa ni mtoto wa madrasa huwa.
Nalijua hilo.
Huwa afike madrasa.
Usitulie.
Mal-Qari'a.
Mal-Qari'a.
Wama adraka mal-Qari'a.
Wama adraka mal-Qari'a.
Wajiona sasa. Sasa pia hapa pia ashindwa kusoma.
Alafu huku jicho yanaangalia mimi, yalijua.
Mimi pia mwanadamu naye dada. Dadangu, kwa vile mtu kila mama mimi nachukua baba ndio nifanyia hivi.
Mama
Dadangu, hujafa hujaumbika.
na marafiki wabaya huyu.
Yaani akili mbumbu hili. Hili lina akili mbumbu. Mimi hata silamini kama anafunga hili.
Hafungi huyu mama.
Mimi nakwambia mimi sifungi. Unaona mimi sifungi.
Someni hapo.
Mimi sinafunga mama.
Mdomo sasa hata ufungua pale mwenye kufunga na nguvu hizo za mdomo huo.
Hata mimi hata mtaweza kusoma taishanitoka.
Mwache, mwache, Nusra mwache.
Nasi usomeshe naye.
Sasa una mwenye kusoma.
Sasa mwanembe maneno gani sasa? Mimi nafunga maneno ati sijui nini ati sifungi.
Adhana hiyo mama
Kuadhiniwa. Alhaku jala jalali. Mwenuke mkataze mkaswali. Maana kufunga bila swala vitu viwili tofauti. Musa haswa yeye Musa.
Sawa mama, naikatoka.
Sawa.
Uvae kanzu. Mwanzo ngoja niinuke nikakutolea kanzu uvae. Maana nakupenda swali hivyo hivyo bila kanzu.
Subhanallah. Subhanallah. Salamu alaikum.
Barida kabisa.
Hivi ndugu, kuitikia salamu kama hii uona uzito? Unajua ukiitikia salamu kama hii unapata fadhila ngapi? Alafu huu mchana wa Ramadhani watu hawaruhusiwi kula. Wewe kuja hotelini kabisa huna hata haya. Kama una udhuru shekhe, basi ungebaki nyumbani ukajifungia ukala.
Sasa mimi nitakula hapa na unifanyi chochote. Kwani wanilipia wewe? Wanilipia? Sasa mimi unaambii chochote bana.
Lakini unapofanya shekhe sio vizuri. Mchana wa Ramadhani unakula shekhe, wale testizai katika dini. Lakini kumbuka ukitamalaki dunia hujui kesho yako.
Nenda zako.
Sawa, mimi naenda.
Ah, ondoka. Ondoka.
Sawa shekhe.
Ah, ondoa. Mambo nini? Wanilipia kwani?
Ngoja mimi sifungi sasa. Wewe unachochea chochea nini? Mimi naona sifungi.
Shika, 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 shika. Inuka ukataze uswali.
Sasa mama mambo kufunga funga mazoea.
Fanya haraka tena.
Anavyolalamika kambe hakula daku.
Kwani leo daku mimi nalala peke yangu?
Iweje ule daku kushinda kukufunga kukushinda wewe?
Kwani mimi nalala peke yangu leo daku?
Vaa hiyo kanzu vizuri.
Huyu mama. Unajua si vizuri kumjibu mzazi wako.
Wanung'unika nini? Wanung'unika nini? Kataanza uswali huko. Magharibi wewe ndio wa kwanza sani eh?
Leo ni mkali sana.
Magharibi ndio kwanza sahani eh. Kataze uswali.
Funga peke yako. Wafunga peke yako. Mwenye kuswali pia shida.
Hata kama bana. Kwani waswali vichwa kubwa wajuaje kama swala zako za kubalia ama sikubaliwa?
Maswali hapa pa nyumbani niwaone. Katazeni mswali.
Twende huko nyuma. Sisi katanikiwa bana.
Sema vipi?
Poa.
Juzi nakupitia geto kwako na kushangaa na piga piga vimbinja fwi fwi, angalau nitoke navyo vichips.
Sajua ndo yenyewe ilikuwa natayarisha mankuli ya jioni.
Unajua nini basi? Juzi mimi nakaa kwa mama ntilie nala. Justaji moja sijui linitokape, linkuja. La takula nje, sijui nini nini. Wewe si unajua mambo yangu vile sipendi kufunga mimi.
Kabisa.
Hiyo nipa maneno. Maustadi nuksi kweli yani.
Sasa ungemtibua mwanangu.
Cheki tuachane na hayo. Unajua nini? Ule ukweli bana, mimi kama mimi nina madhambi. Lakini simfiki Zubeda.
Subiri.
Zubeda ile lenye limpita hapa na nguo nyekundu hujaliona?
Wajua yule mtu hataji mchana, ni mchawi yule.
Alafu nini? Usiku tuangalia mwezi, asubuhi Allahu Akbar. Huyo huyo yuko shambani yuruka ruka. Tumwongelee hivi. Sikuamini. Lakini mimi nikasema acha nyamaze. Lakini yule dada asimfiki, mchawi. Yule dada kwa kuruka tu. Yule dada mtaa mzima wamjua yeye ni mchawi. Jisikie sema
Eh? Mwenyewe unketi kabisa ukakosa mtu wa kumtaja, wanitaja mimi Zubeda. Ona akili kweli mtoto. Mtoto mdogo lakini wanitaja mimi. Mwanzo wapata wapi ujasiri wa kunitaja mimi Zubeda? Una ujasiri gani kijana mdogo kama wewe? Sasa nakwambia hivi, mwana kuyatafuta mwana kulipata. Sasa nakwambia hivi kijana, huu ujasiri yako utakuomesha mimi, ndio utanijua kama mimi ni Zubeda au mimi ni nani.
Mimi sinakwambia mchawi hataji mchana, wewe unajifanya usikii.
sasa ona, cheki, tutakutana kesho mwanangu. Mimi no, acha niende nyumbani, tutakutana kesho.
Da, yaani rafiki yangu amemsengenya mchawi hapa hapa na akatokezea. Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح
Wasema kunkifunga huko.
Twende zetu mwanangu, wangu nini?
Taone
Ramadhani shauri yake.
Ramadhani shauri yao wao.
Wa, njoo. Nini kaka?
Njoo uone.
Wewe mwanangu twende zetu tutachelewa.
Ah, mwanangu kuna mzaa, njoo uone.
Ni kuna nini kwani?
Njoo, njoo utaona.
Avocado 40. Hizi nazi sema 40. Na hizi nazi hii 50. Du. Mpeo nazi ya 40 hapo. Shika basi. Shanazi hichi. Na mama. Ndizi kwa hiyo nasema 15. Kumbakia chenchi yangu.
Mambo vipi Saumu? Mbona kimya Saumu? Saumu, siku zote bahati kibisha hodi haina budi kufunguliwa mlango Saumu. Mbona nifanyia hivyo? Vipi jibu langu Saumu? Saumu.
Usia nafsi yako ndugu yangu, na mfungo uno wa Ramadhani hata uoni haya wala aibu yoyote. Wajua ni mabaya mangapi umetenda huko nyuma. Hivi unaswali kweli? Unafunga? Ni madhambi mangapi unafanya? Huno ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kuomba mabaya yako uliofanya, na Mungu atakusamea, lakini sio kwa haya unayoyafanya.
Saumu. Saumu, mimi nakupenda mwenzako, sasa mbona ondoka? Penda Saumu.
La takrabu zina.
Innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Nini? Maustadhi wazima mshamaliza propaganda zenu.
Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sio hivyo hata kama mtongozo nyinyi maustadhi.
Hayafai mambo kama hayo, na sio mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake.
Mwana nyinyi.
Miezi yote hairuhusiwi kufanya zinaa.
Sasa ni mnapakazia.
Zina ni haramu.
Mnapakazia nini? Nyinyi maustadhi wa mwanangu. Wa mwanangu. Twende zetu mwanangu, wa maustadhi sio maustadhi wengine sio yako vipi yani.
Sheikh, istihzai katika dini.
Amtongozo nyinyi, twende zetu mwanangu.
Wasemaje hao?
Na zina ni haramu.
Anashangaa.
Sio vizuri mnavyofanya, ni barobaro tu nyinyi.
Wa
Lakini utaisha barabara wenu.
Barabara
wasikiza maustadhi wengine nuksi wanajifanya ustadhini, mwisho waje kwa wachawi.
ni huku tena twende zetu.
Wa mwanangu
Sisi ndio hawa hawa hatari twendeni zetu.
Maja kujuta, maja kujuta.
Ni mtoto wako, ni mtoto wako.
mijikanzu tumwafatani majumba watu mwafataneni wa
Ni mtoto wako. Twendeni zenu mwanangu, achana nao.
Sheikh Abdallah, hawa vijana wanaleta istihzai katika dini, lakini tusikate tamaa.
Kabisa.
Ombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kubadilisha nyoyo zao, tusiwalaumu kabisa, kwa sababu naam, inshallah tuweze kwenda.
Kabisa. Na barobaro tutaisha. Tuelekee nyumbani basi.
Sifa zote zimwendee Muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia kuona tena huu mwaka. Maana kuna wengi walitamani hii fursa lakini hawakuipata.
Naam mke wangu, zimfikie shukrani za dhati kwa Muumba wa mbingu na ardhi, maana sio rahisi, ila si werevu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuwezesha kuupata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kweli mume wangu. Wajua katika hii dunia kuna vitu vitatu muhimu.
Vitu gani mke wangu? Mbona niogopesha?
Wajua, cha kwanza kuzaa. Pindi mwanamke anapozaa ni sifa kubwa zaenda kwa familia. Na cha pili, kuoa ama kuolewa ni furaha kubwa yaenda kwa familia.
Kweli jambo la kheri hili, hata Mungu pia anapenda.
Ndiyo mume wangu. Na cha tatu, kifo.
Kifo.
Ndiyo mume wangu, kifo.
Hebu tuyaache hayo mke wangu, nenda kaandae iftari, maana masaa yanayoma.
Haya sawa, wacha nikaandae mume wangu, maana nakujua wewe kwa hapa. Upishi mtu. Wacha nikakuandalie mume wangu.
Mke wangu, nakaa ukijua kuna wageni wangu nimewaalika, watajiunga na sisi iftari leo.
Leo. Inshallah ni jambo la kheri.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Allahumma innaka afuwun waghfir lana wa liwalidayya ya tawwab.
Jirani. Jirani. Nusra.
Abe.
Toka juzi wakati wa tarawih, manake mimi wewe na mamako nishazoea sana mnaenda tarawih kuna swali, lakini sasa jana nilimwona mamako peke yake. Unaweza nieleza kitu gani kimekusibu? Alafu katika hali hii yani sikuelewelewi. Shida ni nini haswa?
Ni Musa kakao.
Musa.
Musa.
Musa huyu huyu bin Shafi.
Musa huyu huyu.
Huyu huyu ndugu yako wewe. La ilaha illallah. Ana nini tena? Msikitini.
Sasa alikuwa tutatoka. Akaniambia hawezi kustahimili kufunga.
Subhanallah. Musa hawezi kustahimili kufunga.
Mwenyewe nilimshangaa kama mimi kufunga na stahimili atashindwaje?
Mbona lakini Musa anaikosea dini? Wakati huu ndio mwezi wa kuchuma fadla. Huu ndio mwezi wenye fadla, mwezi ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba una fadla nyingi sana. Lakini mbona Musa anafanya haya? Na wakati yeye anajua wazazi wake wamesoma na wanajua kuelewa kabisa.
Ndio anavifahamu vyote, lakini yaani sijui ana nini. Musa huwa yotembea na marafiki wabaya. Ndio maana.
Subhanallah. Hebu dadangu, tuinue mikono tumwombee kwa Mwenyezi Mungu Musa imani yake amlainishie, awe mtoto mzuri mwenye kuwa na adabu kwa wazazi wake. Ewe Mwenyezi Mungu, mlainishie Musa imani yake na pia umuongoze katika njia iliyonyoka.
Amin. Amin.
Dadangu, inshallah baadaye tutakutana, lakini mimi nikimwona nitamueleza kuhusu hayo yote yaliyotokea. Lazima nimwambie.
Inshallah. Salamu alaykum Hadija.
Waalaikum salam.
Nilikuwa nakuomba ukimaliza kuchota maji tuende pale kidogo na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Hadija, wajua wewe ni rafiki yangu wa madrasa.
Na ndiyo.
Kwa hiyo nimeona nije nikualike iftari.
Tari pale pale kwenu.
Pale kwetu, kwani hukujui?
Hamjama.
Hatujahama, tunaishi pale pale.
Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitafika sana.
Inshallah, basi nenda ukaendelee na kazi yako.
Sawa.
Musa. Musa.
Wa alaikum salam Swale, mbona kirakira?
Musa, huu mguu ni wako na kijua kikalichi kwa sababu yako.
Kivipi?
Maana yale maneno aliyomtamkia mdogo wako kiukweli sijapenda na wala hapendezi katika dini ya Kiislamu.
Maneno gani?
Alafu Musa, wewe ni rijali baligh wa Kiislamu, unajua zuri na unajua baya. Mbona unashindwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alafu cha kushangaza kabisa, cha kustajabisha, unashindwa na mdogo wako Nusra anaweza kustahimili kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila wewe ukiambiwa unajifanya ni kiburi na bingwa malalamishi.
Lakini Swale, achana na mimi, fata maisha yako.
Lakini nini Swale? Musa, hakuna cha lakini. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an rayati. Kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Musa, nisipokupa mwelekeo sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitaenda kumjibu nini? Nitamjibu nini mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa Musa, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Akili kichwani mwako. Akili.
Yaani huyu stori zangu enda kufikisha jirani yangu atanitambua, daki kwa jikoni atokota. Na lazima inyo, ngoja muonyeshe.
Nimefanikisha malengo yangu.
Nakutuma mwambie. Wajifanya mbea mbea sana, si ndio? Wajifanya mbea mbea sana, si ndio?
Allahu Akbar. Nipe. Subhanallah. Sasa mbona mtoto kwa mwingine Mungu? Si ni mtoto wa kike huyo?
Naambia ni heshima yako tu ustaz, lakini huyu ndio alikuwa namharibu nampiga.
Subhanallah, usiseme hivyo.
Huyu maneno yangu enda kumwambia huyu jirani yetu huyu. Ni haki hiyo kweli?
Sio vizuri. Unajua ndugu yangu, mambo ya vitisho haviendi.
Kumbuka jaajatu safina la tuzilzil bahri, vishindo vya jahazi havitetemeshi bahari. Sasa huyu ni mtoto wa kike, amekusibu nini mpaka utaka kumpiga?
Kabisa ustadhi. Asa huyu kule siku ilikuwa tutoka msikitini juzi, akaniambia kuwa hawezi kustahimili kufunga.
Subhanallah, mtoto wa kiume.
Mi nikamweleza jirani yetu Swalehe akaenda kumwelimisha, lakini hajapa na hasira yanipiga balaa tupu.
Naam. Sasa ndugu yangu, sio kwambia mambo ya kheri, ad-dinu nasiha.
Anzidi lakini huyu.
Wewe hivyo unavyofanya sio vizuri ndugu yangu. Ndugu yangu unavyofanya sio vizuri. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasema, idha mata ibnu Adam, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, ukatika amali zote, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatul jari'a, sadaka yenye kuendelea, bimaana saizi uko hai, ukipata uwezo ukijenga kisima, yale toni la maji watu watakaotumia, unapata fadhila yako. Au ilmu muntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Ndugu yangu, elimu yenye manufaa. Saizi mzazi wako amekufundisha madrasa, kile ulichokuwa nacho ukashia na mwenzio, ndio mwenzio ameamka katika maadili aliyokuwa mazuri, anakuna si wewe. Au ilmu muntafa'u bihi, elimu yenye manufaa. Au waladun salihun yad'u lahu, watoto wema wenye kuombea wazazi wao dua na majirani yao. Sasa mimi nashangaa, ajua pia almuslim akhu muslim,
Aswa ustadhi, isitoshe huyu ni ndugu yangu mimi wa damu.
Masha Allah, kumbe ndugu wa damu. Sasa unaanza kupigana, sio vizuri hivyo unavyofanya, sio vizuri. Yuitwa nani ndugu yako?
Musa.
Musa. Masha Allah, una jina zuri. Jina zuri kweli hilo la Nabii Musa alayhi salam. Masha Allah. Mbona sasa walipeleka mambo ya kiunihuni, hayapendezi ndugu yangu.
Sawa ustadhi, ninakuelewa.
Basi naomba ni radhi muweze kusameana, na pia uno ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa kupendana ndugu zangu, tena kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, almahabba, kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuleteni dhikri kwa Allah, tusamee. Lakini mimi mwagombana tena ndugu.
Samehe dadangu.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Sawa, usilie, usilie. Vile umekiri kosa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakwambia tubu ila Allah taubatan nasuha. Ile toba ya kisawasawa, ukikiri kwa Mwenyezi Mungu uko hai na umemsamea katika moyo wako, umemsafishia nia, Mwenyezi Mungu yakusamea. Isiwe umetoa malalamishi msamaha ukamwambia umemsamea, lakini kumbe unamwekea kinyongo. Nikiondoka mimi tu hivi mwanza ugomvi.
Kuna kinyongo ustadhi.
Basi nimependa inshallah, nataka mpendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Huu mwezi mtukufu una amani na rehema zake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Muweze kufunga vizuri kwa amani, muishi kwa amani na wazazi wenu muombee dua kwa wingi, sawa? Na mlete kusoma Qur'ani kwa wingi. Hii ndio ilishuka Qur'ani katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Msome kwa wingi, msisikize mambo na muziki, mkafanya mkakaa kibarazani mkapiga domo, hiyo hairuhusiwi.
Sawa ustadhi.
Sawa, mimi inshallah naenda zangu, nyinyi muishi kwa amani, sawa?
Sawa ustadhi.
Nawatakia somo makbul inshallah.
Nimekusikia ustadhi, utalifanyia kazi.
Inshallah. Inshallah.
Ma, mwambie Nusra aje, rafiki yake hapa tayari ashahudhuria.
Naam. Haya sawa. Yusra.
Abema.
Rafiki yako ashakuja, nenda.
Fanyeni haraka bana, mimi nasikia njaa.
Nenda, huyo mtanung'uniko ameanza huko.
Subiri mwanangu, chakula chaje sasa hivi, subiri, tuendelee sasa hivi.
Karibu mgeni wetu.
Subiri mwanangu, sasa bwana.
Sema hivi, mwambie huyu mwanao aibu aniondolee.
Nasikia njaa naambia
Waja wageni, unamsikia?
Kweli,
Aibu aniondolee, na wewe ndio unayemtendekeza huyu mtoto.
kuna wageni watakuja, tafadhali nakuomba rekebisha tabia yako, sitaki uniaibishe.
waja wageni tena.
Sitaki uniaibishe, tulia.
Msikize sasa.
Mimi nina njaa bana.
Tulia.
Chakula chenyewe
Unamsikiza mambo yako.
Chakula kitakuja kingi na utakula utashiba, tulia.
kidogo.
Tulia. Karibu.
Tutakuja kuja kwa watu kweli.
Karibu ustadh, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Naam, karibuni.
Shukran, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama tu hapa.
Za masiku.
Alhamdulillah, nashukuru. Karibuni jamani.
Asante.
Nafurahi kuwaona na hii tabaruku ambayo tutapata, natumaini itatutosha. Hata kama ni kidogo, lakini si unajua kidogo unagawanya na wenzako.
Inshallah. Usihofu, usihofu shekhe.
Haya.
Inshallah.
Mamake.
Naam.
Haya, tuletee.
Yusra.
Abe.
Anjo. Yusra. Taratibu. Karibuni jamani. Haya, mume wangu kikombe hicho.
Asante mke wangu.
Leo kuna mtu anataka nimkomesha hapa nimuone.
Usiseme hivyo mke wangu.
Mtendekeze wewe mwanae. Wala sikupi. Simpi hanywi chai.
Mpe mke wangu, mpe.
Wewe mjue mtoto wako, shika.
Ustadh, karibuni, jisikieni mko nyumbani.
Shukrani.
Lakini simuelewi au machachari yake huyu.
Atamuelewa au Musa, Sheikh Musa atamuelewa kabisa.
Nasikia kwa madarasa pia kwa hivyo hivi machachari yake huyu.
Hebu baki Musa, lete hicho kombe chako, wamtetea tu. Nipe hicho kombe.
Mke wangu naye. Haya.
Sasa na nampa kikombe kitupu atatia maji.
Usiseme hivyo.
Itakuwa sawa tu inshallah. Ni stage hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atabadilisha.
Mimi naona ustadhi atakuwa madrasa amumchapi huyu.
Alhamdulillah. Mimi namwombea Mungu tu mwanangu huyu ajirekebishe tabia yake.
Kabisa. Hayo ndo maneno inshallah. Itabadilika tu. Wewe ni subira.
Kabisa. Subra. Sababu hata huyu mwanangu Nusra, alhamdulillah tabia yake nashukuru nzuri.
Atakuwa kama hivi pia inshallah. Huyu mkubwa wake atakuwa kama hivi inshallah.
Sawa ustadhi.
Robo si ya kutosha. Wamtetea nini huyu? Wewe unaamini amfunga huyu?
Amfunga mwanangu, mimi nenda naye msikitini huyu amfunga.
Unajua kama yanywa maji ya chooni.
Tulia, usimjibu, usimjibu mwanangu, tulia.
Usimjibu mamako, si vizuri hizo kabisa.
Tulia mwanangu.
Yusra, ngoja mwanangu nitakuosha. Simuoshi huyu.
Usinioshe nala hivi hivi.
Ramba ule.
Muoshe huyu.
Osha hapa.
Unajua ni mwana wetu wa kivulana huyu.
Kwa ndo maana asumbue.
Ndo kibina.
Atajirekebisha tu kwa uwezo wa Mungu.
Ustadh, karibuni muendelee na tabaruku, mimi naenda hapa swala mara moja.
Naam. Inshallah.
Tunaweza kuendelea ustadh. Bismillah.
Hizi hapo ya. Kaka Yusra nasahau hata kwenda kuswali kitambara hicho cha mikono.
Sawa, asante.
Jamani kaka, hata kikombe hujamaliza tayari umeshiba. Basi malizia, jikaze kaze umaliza angalau kikikombe Ustadhi, simu sasa hivi yafika. Jikaze basi. Nani? Karibu, ingia, mlango uko wazi. Basi fungua macho angalau.
Tushafika tu.
Salamu alaikum.
Salamu, ingieni keti.
Ya nini hapa?
Ana siku mbili sasa hivi hataki hata kula huyu, kwa hivi hivi akunywa uji, uji wenyewe haupiti hata kooni. Juzi tulimpeleka hospitalini akapimwa hakuonekana lolote.
Oh, ndio maana tumuone kitaa.
Ndio maana maskini hao mwenzetu rafiki.
Haya.
Sasa vipi kuhusu matibabu?
Ashakunywa dawa gani?
Kuhusu matibabu hivi vipi?
Itabidi tuangalie masuala mengine kama ustadhi vile.
Sasa kapatwa na nini huyu?
Hata sielewi.
Sasa ustadhi waje na vipi sasa?
Nimempigia simu amesema yuko njiani waje.
Tukae tumsubiri ustadhi.
Mzee, maskini mwenzetu.
Odi odi.
Itapoa inshallah.
Salamu alaikum.
Karibu karibu. Wa alaikum salam. Ah, karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Naam, dada Halima.
Naam.
Huyu ndio yule mgonjwa kanipigia simu eh?
Ndiyo, ndo hali venye unavyoiona hii.
Inshallah tuwekeni nia zetu kwa pamoja tuweze kupiga kisomo kidogo na dua.
Pige dua.
Mwenyezi Mungu atatutanguliza inshallah.
Inshallah, inshallah.
Naam, sawa. Sema sawa.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Na ndugu zangu katika imani, tuweke nia zetu kwa ajili ya ndugu yetu huyu aweze kupona katika maradhi ambayo alikuwa nayo. Inshallah tuwekeni imani kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. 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 بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Naam, mashekhe, mwenza mmoja kaenda kule akakaa, ashakuwa sawa.
Salim.
Salim. Pita, ana shida, ana shida. Kaa tu pale. Pita. Naam.
Huyo ana shida na mgonjwa, alhamdulillah atakuwa sawa sasa hivi, mwacheni tu, ni uchovu tu aliokuwa nao.
Achana pumzike.
Sasa hivi ataamka. Huyu naye pia ajisikizia, ataamka tu. Ataamka na tutazungumza naye tujue kilichojiri ni kitu gani inshallah. Sofie Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Sasa atatenda Mwenyezi Mungu miujiza yake. Sisi tunatibu, Mwenyezi Mungu anaponya katika aya zake za Qur'ani tukufu. Inshallah atakuwa sawa. Eto nani?
Naitwa Zubeda, namjua.
Ah, Zubeda.
Zubeda.
Haya, amka.
Amka Zubeda.
Jitande vizuri, jitande vizuri tuongee na wewe. Jitande vizuri. Kama mavazi ya astaghfirullah. Hirizi, subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Allah, Allah. Ah, shekhe, unaweza hata kukaa pale kidogo.
Songea pale.
Songea pale, shika vizuri. Huyu sasa hivi ataamka.
Nasema ogope yule atakuwa sawa.
Mashaallah, mashaallah. Ndio huyo ameamka. Ainuka, mwenyewe kiasi, mwenyewe.
Msaidieni.
Mashaallah, mashaallah. Ah, taratibu, taratibu, taratibu.
Tulieni. Tulia, tulia.
Kuwe na subra, kuwe na subra, kuwe na subra. Kuwe na subra. Inna Allaha ma'a sabirin. Hakika Mwenyezi Mungu pamoja na watu wenye subra. Kuwe na subra.
Yuko salama, yuko salama.
Sawa. Kuwe na subra. Na songea. Naam, songea, songea. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Hapo tu. Mashaallah. Naam, huyo hata msimuogope. Iko mwanadamu kama kawaida. Sema matendo alikuwa hayapendezi, lakini saizi alhamdulillah. Ama unasemaje Ustadh Abdullah?
Ni kweli kabisa.
Naam. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali bwana?
Sawa.
Pole pole bwana kwa mitihani tu. Lakini Mwenyezi Mungu atakujalia shifa haraka inshallah.
Asante.
Sawa sawa. Naam, ndugu zangu, yote yaliyojiri hapa najua ni vitendo ambavyo havikupendeza, lakini tuweze kusameheana na tuweze kusameheana kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu mwezi huu wa rehma, wa maghfira na kutubu.
Kabisa kabisa.
Kama nilivyokuwa na ustadhi wangu Abdullah, tumepata simu na dada yetu hapa Halima kuwa kuna jirani yake asikii vizuri, na tukaja bana, wajua mtu akata hivi tu.
Ni kweli ustadhi, na kuna ustadhi wengine hapa tushaziona tuna uzinifu.
Naam. Naam. Nawaona, lakini tuweze kusamehe, maana kuna mwingine pia hapa hapa nilimuona hotelini wala aleta istihza, lakini mimi nilimsamehe kwa sababu nilijua tu ameteleza mwanadamu.
Kabisa.
Lakini wengine kama hawa wamevaa mavazi ya kishirikina, saizi Mwenyezi Mungu kabisa, saizi roho yako ikutolewa, mara kul mauta kifikia hapo utasema nini?
Ambaye hafai kabisa. Utasema nini?
Na mavazi kama hayo, watu wanaomba mwisho mwema, usilie.
Jamani, naombeni mnisamehe. Bwana Ustadhi,
Naam.
dada yangu hapo. Angu Faraji, naomba unisamehe sana. Ile siku nilisikia uchungu sana ulipokuwa unanisemanga hapa na urafiki yako. Wewe na urafiki yako hapa. Nilisikia uchungu sana. Lakini nimefanya makosa. Naombeni mnisamehe nyote. Niko chini ya miguu yenu. Mnisamehe, nimekosa. Naomba msamaha nyote.
Ndugu zangu katika imani, kama tulivyomsikia dada yetu huyu amekiri makosa yake, amekukosea kaka yangu na wewe pia dada yangu amewakosea, lakini amekiri. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwanadamu akitubia kisawasawa kwenye kosa lake, hususan huyo alikuwa katika mambo ya kishirikina, lakini ametubu akiwa hai, basi Mwenyezi Mungu amemsamehe na amekiri kosa lake, tena amekuja kwenu hajalazimishwa, basi haina budi sisi kumsamehe. Lainisheni nyoyo zenu tuweze kumsamehe. Kama Mwenyezi Mungu anasamehe, kwa nini sisi tusisamehe? Kama Allah Jalla fi ulam anasamehe, kwa nini sisi tusisamehe? Ama mwasemaje?
Kabisa tushamsamehe.
Kabisa. Naam.
Pia naomba unisamehe bwana ustadhi.
Inshallah.
Najua nilikosea. Mimi na mwenzangu hapa mchana wa Ramadhani twasengenya, tukapata msichana mwingine pale, na tukajaribu kufanya kitendo cha zina.
Naam. Naam.
Na
Mkajaribu kutukanya lakini hatukuelewa.
tukashifu, tukatolea maneno machafu bwana ustadhi.
Naam.
Tafadhali bwana ustadhi.
Tuombeni mtusamehe.
Tuomba mtusamee bwana ustadhi.
Shasamehe kitambo, shasamehe kitambo.
Shukran bwana.
Nisamehe kwa kufanya istizai ile siku pale hotelini.
Naam. Naam. Naam.
Kuanzia leo natubu na nitaanza kufunga.
Inshallah. Mashaallah. Mashaallah. Allahu Akbar. Alhamdulillah.